Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka huduma ya Gospel Alarm. Pia unaweza ukaniita askari wa Yesu kutoka katika kambi ya Injili Gospel Alarm. Leo pia ni siku nyingine. Kwa dakika chache hizi kuna kitu ambacho ningependa kuzungumza. Nataka nizungumze na wewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji unayenifuatilia, Mtumishi Jovin. Nataka tuzungumze jambo kwamba njia sahihi ni ipi? Ipi njia sahihi? Hicho kitu ambacho nimekuja nacho, njia sahihi ni ipi? Ukiangalia Bwana Yesu Kristo aliacha maagizo na bado anaendelea kutoa maagizo kwamba Injili isambae, Injili isambae kila mahali, pande zote za dunia, Injili iende, Injili isambae. Anaendelea kuibua watu, ndio anaendelea kuinua watumishi mbalimbali. Lakini sasa kuna watumishi ambao wanatumia hiyo njia, au unaweza kusema kwamba wanatumia huo mwanya kujinufaisha wao wenyewe. Injili ya kweli haiendi mbele, injili ya kweli imevurugwa, injili ya kweli imekorogwa. Anaibuka leo mtumishi kutoka sehemu fulani, asubuhi anaibuka huyu, mchana anaibuka mwingine. It's okay, ni sawa. Lakini nataka nizungumze kwamba je, wote wameitwa? Wote tumekuja kwa lengo lile lile ambalo Kristo aliacha. Sasa watumishi wengine ambao sio, ambao wanajinufaisha, wanataka kutumia matatizo ya watu kujinufaisha wenyewe, nataka niseme kwamba wanatumia matatizo ya watu kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Mpendwa mtazamaji unanitazama, unatazama kipindi hiki, nataka nikwambie kwamba matatizo ambayo unayo aidha kwenye eneo moja au eneo jingine, kuna njia moja ya kuweza kutoka kwenye hayo matatizo. Hebu tusome katika Biblia, ile Biblia, kama una Biblia yako fungua kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 6. Yohana 14:6, Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa watumishi wanawatamkia watu vitu, pokea nyumba, pokea gari, pokea mashamba, pokea fedha. Sasa pokea fedha, huyo mtu unayemwambia pokee fedha hana kazi, hajui namna gani ya kupata kazi. Unamtamkia pokea fedha, pokea nyumba ya milioni 40, hana hata kazi ya mshahara wa 50,000. Unamwambia apokee nyumba ya milioni 40, apokee gari ya milioni 200, wakati hana hata kazi ya kumlipa, hata ile pesa ya kula hana. Nataka niwaambie watumishi ambao mnatumia matatizo ya watu kujinufaisha nyinyi wenyewe, nataka nizungumze kwamba acha hiyo tabia, acha hiyo mambo. Kama ni fedha, Mungu atakuletea. Bwana Yesu Kristo yeye ndiye anajua malipo gani atakupa. Wewe tangaza Injili, waambie watu habari ya kuacha njia za. Unamwambia mtu atamke, amini, apokee fedha, apokee magari, apokee na vitu mbalimbali, wakati njia zake. Hebu tazama, Biblia inasema ni Zaburi sura ya Ya 119 mstari ule wa 5, ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Unajua,